Kwa mara ya kwanza michuano hii iko kwenye ardhi yetu, kwa hiyo tunapaswa kufanya vizuri. Tuna sababu na kila kitu, tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye hii michuano.
Kabisa kabisa.
Lakini watu wanaendelea kujiuliza kamari ya kuendelea kucheza Yakubu wakati kwenye bench kuna Aishi na tunaelekea kwenye eneo ambalo linahitaji zaidi experience. Unafikiri mwalimu anapaswa kama alivyocheza hiyo kamari ya kumwamini Yakubu kwenye hii tournament, hasa kwenye hatua ya mtoano huku, anapaswa kubadili maamuzi, kwa sababu Aishi ni miongoni mwa magolikipa ambao wana experience kubwa na tunaye pia kwenye bench pale.
Hivi Aishi ana miaka mingapi sasa hivi kiumri? Sidhani kama anakaribia hata 33 ama 34. Ndivyo. Maana huyu bado ana muda mrefu sana kucheza. Sio kwamba ndo yeye kukaa benchi muda mrefu hivi kwamba ndo shughuli yake imeisha. Shughuli yake haijaisha. Tukumbuke nyakati ambazo walipita hapa katikati zilikuwa za aina gani, na je aliziface kwa namna gani na amezisuluhisha kwa namna gani. Utulivu wake katika hichi kipindi chote ambacho alikuwa anakumbwa na majeraha, wakati mwingine kiwango kushuka, utulivu wake ndio ambao unamfanya mpaka sasa hivi angalau na yeye pia anaitwa katika timu ya taifa. Lakini kama angekuwa hana hiyo, tunasema hana hiyo composure katika nyakati hizi ngumu, sidhani kama kuna kocha angehangaika naye tena. Si unaona vizuri? Kwa hiyo benchi la ufundi la Taifa Stars linamtazama Aishi Manula kama mwalimu wa magolikipa katika timu ya taifa, ingawa bado anaendelea kucheza. Yaani ukiachana na ule uwezo wake katika uwanja, pia namna anavyotulia katika situation tofauti tofauti nayo pia inawafaa hawa vijana, sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo ndiyo Yakub Suleiman alistahili na nimpongeze kwa nafasi ambayo amepewa na ameifanyia kazi vyema kabisa, lakini naye pia anapaswa kujiandaa kwa sababu Aishi Manula hataweza kukubali kuendelea kukaa benchi. Yaani kwa aina ya ushindani aliokuwa nao mchezaji kama Aishi Manula, ndio sasa hivi hatumsikii, hajazungumza chochote kuhusu nafasi yake timu ya taifa, lakini katika akili yake huyu mtu anaitaka nafasi yake katika timu ya taifa. Yeye bado ni Tanzania One. Hilo jina bado lipo katika status yake. Kwa hiyo watu waendelee kusubiri, kwa sababu hata mwenyewe pia subira aliyokuwa nayo inamfanya pia kuendelea kuheshimika. Na nadhani hata akizungumza na Yakubu Suleiman katika masuala ya kupokezana nafasi, Yakubu hawezi kumpinga, benchi la ufundi haliwezi kumpinga, na hata mwenyewe akisema bana Yakubu na kuachia uendelee, sidhani kama benchi litaendelea kumpinga, kwa sababu benchi linaona kwamba mkongwe ameamua kijana aendelee kupata experience. Lakini hata na yeye pia akisema bana nakupisha mkongwe, hamna jambo ambalo litaharibika.